Tarehe ngapi hiyo, 20 ngapi mna mechi na Azam FC?
Mimi siwezi kuhesabia sana Azamu.
Wenyewe wamejitapa, wamesema kwamba wameingia kambini na safari hii ya mchomoki kwa vyovyote vile.
Azamu bwana, hata waende kambi ya Brazili, wakifika kwa watoto wa Jangwani watalala tu,
Kwa safari hii
wanapigwa tu. Sasa Azamu wana uwezo, wana kikosi cha kuifunga Yanga?
mtu wana hapa katikati kale wana watu wakubwa kina James Akamiko, kina Feitoto.
Hawana kikosi cha kuifunga Yanga. Narudia tena, Azamu hawana kikosi cha kuifunga Yanga. Labda hiyo kambi waipeleke Brazili kidogo, wanaweza kaja kucheza mpira wetu sisi, kwa sababu mpira wetu sisi unaitwa mpira mseleleko.
Sereleko. Gusa unasi.
Gusa unasa, unaweza kupigwa hapo unakuta kitu kinaseleleka kinaenda kwa Aucho, unagusa kitu kinaseleleka kinaenda kwa Hafiz Konkoni, unagusa unaseleleka unakuta kitu kinaenda kwa Aziz Ki.
Toa utoe.
Yani pasi inakwenda pale inapohitajika. Pasi inakwenda pale inapostahili.
Sawa.
Ukitaka kujua, angalia kiwango cha muda. Mudathir Yahaya. Mudathir Yahaya sasa hivi ameimprove vizuri sana.
Sawa sawa.
Mudathir Yahaya, unamwona Fei alivyokuwa Yanga? Yule Fei aliyokuwa Yanga, kile kiwango alichokuwa nacho Fei Yanga ndo tumekichukua kutoka kwa Fei,
Umemleta
tumemjazia Mudathir.
muda.
Wewe ukituletea namna gani tu tunachukua kile kiwango chako tunakijaza kwa mtu ambaye ni.
Sawa.
Sasa kiwango alichokuwa nacho Mudathir saizi ni kiko juu zaidi ya Fei Toto. Sasa Fei Toto saizi yuko wapi?
Nipo Azam.
Hivi anasikika, ana magoli 4. Magoli 3 alifunga timu gani?
Na si ndio mechi ya kwanza ligi kuu Tabora kule.
Walicheza wachezaji wangapi?
Na sawa ilikuwa pungufu.
Mfungaji wake yule pale mpaka wachezaji wawe pungufu ndio atafunga.
Ndio anafunga.
Yale magoli 3 alifunga ikiwa wale nani Tabora sijui.
Tabora.
Tabora walikuwa wachezaji 8. Sasa wachezaji 8 kwa wachezaji 11, hujui kwamba magoli 4 ni madogo.
Lakini sasa ndio ishahesabika sasa.
Imehesabika, lakini hujui kwamba yao 4 ni madogo. Sasa wachezaji 8 wacheze na Yanga hii hapa hii. Yaani ile timu wachezaji 8 wacheze na Yanga ambayo leo iliyokuwa na wachezaji 11. Goli 12 zinafika pale. Goli 12 zinafika.
12. Kwa hiyo tukiwa tunamaliza maliza sasa. Kwa hiyo mechi ya hiyo na Azam FC
Mechi na Azam FC itakuwa mechi nzuri. Siongelei kwamba namna gani vipi. Hiyo mechi huwa inakuwa ngumu sana. Wale jamaa huwa wanakamia. Wanaikamia sana Yanga. Itakuwa mechi nzuri na mashabiki najua umuhimu wenu katika kikosi cha Yanga. Mashabiki wa Yanga hawajawahi kuitupa timu yao hata siku moja. Kuanzia mashabiki mpaka viongozi. Tuko pamoja na klabu yetu. Sasa basi, tawi la Yanga gerezani Kariakoo, watoto wa mjini, tuwe pamoja katika kuisupport Da Young Africans klabu yetu kwa vyovyote vile. Najua ushindi utapatikana, na sasa kama tutaenda kuchezea pale Azam Complex. Dimba la Azam Complex japokuwa ni la Azam, lakini ukitaka kuangalia zaidi ile dimba lile ni la Yanga.
tageuka la kwenu.
Yanga tukikaa pale tunakuwa kama tuko nyumbani vile. Yaani tunajinafasi. Tunacheza kwa uhuru.
Sawa.
Yaani tunacheza kwa kulinga. Huyo Azam nyumbani kwake lakini anakuwa mgeni. Hajui kwamba afanye nini na anautafuta mpira kwa tochi.
Sawa sawa.
Kutokana na nini? Na umahiri ambao waliokuwa nao wachezaji wa Yanga. Ili mradi tu tuwape support wachezaji wetu kwa kila watakalolifanya.
Sawa sawa.
Mechi iliyopita ya Mbalali wale Ihefu nafikiri ilituumiza. Katika kutuumiza imekuja kutujenga.
Sawa sawa.
Katika kutujenga tumekaa sawa. Katika kukaa sawa tumekwenda kucheza na Geita Gold. Moto waliopata Geita Gold wamejua kwamba hawa Yanga sio size yetu.
Sawa sawa.
Ila naweza nikasema Singida, na waita tena Singida. Singida mara tatu.
Mara tatu hiyo.
Ile mechi mliocheza na Makolo iliniuma sana, na yale magoli mlizulumiwa, iliniuma sana.
Wanasema offside.
Ile mechi mlinyimwa ushindi. Ile mechi nyinyi ndio mlistahili kuwa washindi katika ile mechi ya siku zile. Nasemaje?
Tutakuja kuwalipia tarehe 5 mwezi wa 11.
Mnakuja kulipa.
Isevu hii tarehe 5 mwezi wa 11 tutakuja kuwalipia na mtafurahi wenyewe. Kaka zenu tupo. Tutawafanyia vyovyote iwezavyo. Tutashinda hiyo mechi ya tarehe 5 mwezi wa 11. Tutaua mtu.
Shukuru sana.
Kabisa. Asante sana ndugu mtangazaji.